Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna akiwa ameongozana na viongozi wengine wa timu ya One Term tayari wamefika kule Kitengela na wameanza na ibada, alafu baada ya ibada ndio watakuwa wanaingia ground ili kukutana na wananchi na kuzungumza na wananchi. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, mtazamaji wangu, nao vijana wa Gen Z tayari wameanza kutoka maeneo tofauti na kuelekea kule Kitengela Town, ndio kutakuwa kunafanyika mkutano mkubwa siku ya leo, na kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kwa sababu ripoti za hivi punde ama habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba the United Opposition imeanza kutegewa na maofisa wa polisi ili waweze kuvurugwa, ili waweze kuzuiliwa wasiendelee na hii ziara yao ya kisiasa kule Kitengela siku ya leo. Kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuandamwa, anazidi kuwindwa na kuvurugwa, kuwekewa vikwazo na kudhibitiwa ni Edwin Sifuna. Yule Edwin Sifuna ambaye walidhani ya kwamba watammaliza kisiasa ndio Edwin Sifuna ambaye sasa hivi anazidi kuingia kwenye mioyo ya watu, anakubalika pale ground. Na habari za hivi punde zinasema ya kwamba zaidi ya maofisa wa polisi 400 wapo ground pale Kitengela Town, wameshika doria maeneo tofauti. Hawa polisi 400, watazamaji wangu, hawajakuja kumwekea ulinzi Edwin Sifuna ama kuwawekea ulinzi hawa viongozi ambao wanapinga utawala wa William Samoei Ruto. Wamekuja hapa kwa nia ya kuwadhibiti, kuwavuruga na kuhakikisha kwamba huu mkutano hautafanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Leo watazamaji wangu, mambo hayatakuwa rahisi. Wananchi wako tayari kudeal na hawa maofisa wa polisi kwa sababu nao wananchi wametoka sehemu mbalimbali ili kuja kusikiza kutoka kwa hao viongozi. Sasa itakuwaje serikali inataka kutumia nguvu ili kuwadhibiti hao viongozi wasipate nafasi ya kuzungumza na wananchi? Habari ambazo tunazipata kutoka kwa Malema TV kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, ameandika na kusema over 400 police officers in Kitengela ahead of Linda Mwananchi rally, but wananchi wamesema their leaders must address them. So unaona watazamaji wangu, leo mambo yatachemka. Huenda kwa kuwa na tear gas, barabara zikafungwa, hawa viongozi wakavurugwa, pengine wakavamiwa na goons, kwa sababu mara mingi hawa maofisa wa polisi ndio wamekuwa wakiandamana na goons ili kuwadhibiti hawa viongozi wa the United Opposition ama viongozi ambao wanaonekana kuipinga serikali na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Sasa mtazamaji wangu, nataka nikupeleke pale ground uweze kujionea kwanza vile ambavyo hao viongozi wamewasili na vijana wa Gen Z kwa upande mwingine nao wanaendelea kujiandaa vipi. Je, wako pamoja na Edwin Sifuna kwenye hii safari yake ya Linda Mwananchi rally kule Kitengela? Kabla ya kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Umepotea hapa ndani hapa.
Hapo ndani.
Ndani. We
Eh, baba.
leo ni kukula vumbi.
Halo. Eh?
Sawa.
Niko nje tu kwa. Ingia hivi.
Yo bro.
Mdosi anaingia ndani ni hapa. Eh, hapa twende.
Ako na KCM.
Sasa weka kando sasa. Sasa. Dunga kando.
Eka kando kando kando.
Dunga kando teke teke. Sawa.
Nenda wapi wewe?
Nataka tu hizi njia. Kuja kupaka, wacha tuende mpaka huko kambi kabisa eh.
Space, space kidogo.
Hapo hapo tu.
Fungue njia hapa.
Kaka njia.
Oya, njia hapa, njia hapa.
Hey, we're here.
Hi, hi, hi.
Karibuni kabisa. Karibuni.
You have the nini huko, eh?
We just want to confirm everybody is out of their vehicles so that we walk together. Mheshimiwa Undo.
Where is Babu?
Fine, fine. Is everybody here?
Nimejaribu hapo.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Edwin Sifuna, kina James Orengo na kina Babu Owino wapo kwenye ibada kanisani sasa hivi, na baada ya hiyo ibada sasa ndio watakuwa wanaingia ground, wataandamana na vijana wa GEN-Z na wa Kenya, watakuwa sako kwa bako. Hawa viongozi, watazamaji wangu, wameshajua security yao sasa hivi ni hawa wananchi na wawezi wakawaacha. Kwa hivyo kama tu vile ambavyo wamefika na vijana wa GEN-Z pale kanisani na Wakenya, hivyo hivyo ndio wanatarajia kuingia pale ground. Masaa machache hivi, chini ya masaa mawili hivi, tutakuwa tuko pale Kitengela, watazamaji wangu, na nitakuwa nakuletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kujiri. Kama utafika kule, ukuwe mwangalifu kwa sababu huenda kukazuka fujo na ghasia ambazo huenda zikasababishwa na hawa maofisa wa polisi 400 ambayo inasemekana sasa hivi wameshika doria ama wamekita kambi maeneo tofauti pale Kitengela ili kuhakikisha kwamba kama ni mkutano ambao utafanyika, basi ufanyike kwa njia ya amani, ama pengine au wamekuja kuvuruga huo mkutano wa Edwin Sifuna. Sijawahi kuona, watazamaji wangu, kiongozi ambaye anatumiwa maofisa 400 wa polisi. Hili la siku ya leo, watazamaji wangu, limenishangaza, na hata kwa Wakenya ni jambo ambalo linaleta maswali mengi. Mbona atumiwe maofisa wengi wa polisi hivi? Hata Rigathi Gachagua hajawahi kutumiwa maofisa 400 wa polisi wakamvuruge ama wakatatize shughuli zake za kisiasa. Acha tusubiri tuone vile hali itakuwa siku ya leo, watazamaji wangu, na sijui kuna maoni gani kuhusiana na huu mkutano wa Sifuna kule Kitengela siku ya leo pamoja na viongozi wa One Term kutoka kwenye upande wa ODM. Wewe utajitokeza kama uko hayo maeneo, na kama utajitokeza, sijui utakuwa na ujumbe gani kwa vijana wenzako wa GEN-Z ambao hawajafika pale ground. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.